Yes, mtazamaji wa Vision Media TZ, kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment. Tumekutana tena na Comrade Raymond John, mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa na kada wa Chama cha Mapinduzi. Leo tunakwenda kuzungumza naye. Karibu sana Comrade, tuko katika shamra shamra za miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa kwanza mwanamke. Una yapi ya kuzungumza kwa ufupi kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan?
Asante sana ndugu mwandishi. Asante sana. Miaka 3 Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna mengi sana ya kuzungumza. Kikubwa ni mafanikio. Kikubwa ni matokeo chanya ambayo tumepata ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuishi falsafa yake ya 4R, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kumudu majukumu ambayo tulimpa kikatiba. Unapomzungumza Daktari Samia Suluhu Hassan, unamzungumza rais wa mioyo ya Tanzania. Unamzungumza rais aloweza kabisa kumudu mambo ya kirais. Mimi nimeona marais wanne kwenye macho yangu kwenye uongozi wao, lakini sijawahi kuona rais kama Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa viwango vyangu. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa sana, hivyo siwezi kuzungumza yote, lakini mengi yanaonekana. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuta miradi ya kimkakati haijakamilika, lakini mengi yamekamilika na mengine yako kwenye asilimia 90, 70, 80, hayajashuka chini ya hapo. Ukienda pale Simanjiro, mambo mengi makubwa ameyafanya. Kila siku unaniona nikisema, kila siku unaniona nikienda kwenye mradi uliofanya na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila siku unaniona nikienda hapa Babati, Mbulu, Kiteto nikisema miradi iliyofanya na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 3. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuturidhisha baadhi ya Watanzania ambaye tuna shukrani.
Zile 4R unazizungumziaje kama mchambuzi wa siasa?
Nazungumza falsafa ambayo sio kila mtu anaweza kuitumia. 4R kuna mwingine anaweza kuisema tu lakini asiitumie. Angalia 4R maridhiano. Kwenye maridhiano kuna ustahimilivu pale kwenye hizo 4R, lakini kwenye ustahimilivu huu kuna uharibifu. Kwa hiyo kuna R ambayo inasema unajenga upya, lakini kwenye kujenga upya unakuja kukuta mfano hai. Leo kwenye maridhiano Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu hawa jamaa wao wanaandamana, ameruhusu mikutano ya hadhara. Umesikia jana vitu wanavyoropoka ropoka pale, lakini ukishamaliza hapo, wanapoandamana kuna uharibifu wa mambo yanatokea. Kuna wengine unaweza kukuta wamevunjiwa nyumba yao, unakuja kuja lazima kuna kujenga upya. Kwa hiyo kwenye hizi 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan sio kila mwananchi anaweza kuziishi, ila yeye na mawakala wake huku mikoani na wilayani wameweza kuziishi.
Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya maridhiano na vyama vya siasa. Mwanzoni walisema wameachwa, hawafanyi kazi za siasa kwa uhuru. Sasa wanazifanya mpaka wanaruka mipaka pia kumtukana na rais pia kwa wakati mwingine. Wewe unaweza kuzungumzaje?
Ni utovu wa nidhamu, ni watu ambaye hawaja, yani ndio maana kila siku narudi kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa mfano, ni rais ambaye kama Watanzania tunapaswa tujivunie, kwa sababu mama yule hapatikani kila mahali. Rais wa aina Dr. Samia Suluhu Hassan hawazalii kila siku. Watu wa aina ile hawapo kila mahali chifu. Watu kama wale wapo sehemu adimu kama hapa Tanzania tumempata, lazima tujivunie. Rais mwingine huwezi kumtukana akavumilia. Unakumbuka hapa katikati mambo yalikuwaje chifu? Unakumbuka kabla hii miaka 3 hapa palikuwaje? Hawa wanaotukana waache watukane, lakini nafikiri ni utovu wa nidhamu. Ndio maana siku moja nilikwambia na washangaa watu wanayowaacha waendelee endelee. Wale wanapaswa wawekewe utaratibu mzuri unaeleweka tu, ila kwa sababu 4R ya Dr. Samia Suluhu Hassan lazima uishi, unawaacha tu waendelee kutukana, mwisho wa siku utakuja kuona watakutana na nini huko.
Comrade Raymond, tumeona maendeleo makubwa kwenye mkoa wetu wa Manyara, tukiwa tunaongozwa pia na wale wabunge wetu na viongozi mbalimbali ambao wapo katika mkoa wetu. Unaweza kuzungumziaje kwa ufupi ya maendeleo makubwa yanayofanywa chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Dr. Samia Suluhu Hassan anaipendelea Manyara. Anaipendelea Manyara kwa sababu ameleta kila kitu Manyara. Unamwangalia wakala wake mkuu hapa, mwanamama wa shoka Queen Gasbet Sendiga. Kazi kubwa na nzuri anayoifanya ni kwa sababu ya mwongozo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia mawakala wa Dr. Samia huku mawilayani, unakutana na balozi Dr. Serera pale Simanjiro. Kazi anayoifanya ni kwa sababu ya falsafa ya Mama Samia. Ukienda Mbulu, Kiteto, Hanang, kazi kubwa hii inayofanya ni kwa mawakala wake.
Namalizia na hili swala, watu wengi wamekuwa kuona mtandaoni wanasema labda Comrade ni mwana Simanjiro, huenda anataka lile jimbo, anatumiwa na viongozi fulani kupiga siasa zake. Unaweza kuzungumzaje kukata mzizi huu wa fitina?
Swala la kutaka bunge, ili jambo linahitaji muda. Huwezi kunywa maji ya mtu ambaye hujafikia. Huwezi kuvuka daraja ambalo hujafikia. Swala la kutaka mimi jimbo, muda ukifika, muda utasema. Lakini suala la Raymond anatumiwa na mtu, hapana. Japo wengi wanaweza kufikiri hivyo, lakini sina ambaye ananituma.
Uzalendo wangu ndani ya chama changu, uzalendo wangu ndani ya serikali yangu, mapenzi yangu juu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo yananituma na kwenda kufanya kazi ile. Ukiniona nasimama kwenye mradi namsema Dr. Samia Suluhu Hassan, namsema mbunge, namsema diwani, ni mapenzi yangu. Sina anayenituma. Nataka hii dunia ielewe kwamba hakuna anayenituma, na kama kuna anayenituma aniambie niache kama nitaacha, au anipe maelekezo mengine kama nitafanya. Lakini mimi nafanya kazi ya chama, nafanya kazi ya kizalendo, nafanya kazi kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya serikali yangu, kwa ajili ya chama changu, kwa ajili ya mama yangu mpendwa, rais wangu mpendwa mimi, rais wa Tanzania, rais wa Afrika, rais wa dunia, rais wa ulimwengu kwa viwango vyangu, Daktari Samia Suluhu Hassan.